Tumependekeza tuna shilingi 3,500,000. Nitakapofika nyumbani nitaiomba familia tuongeze shilingi 500,000.
Wastahili sifa na utukufu milele zote, acha tukutangaze duniani kote.
Mara ni njema wote, napenda kushukuru hii. Awali ya yote ni kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufikisha siku ya leo wote tukiwa salama. Toka napokea barua hii, waliponiletea barua ya kuwa mgeni rasmi katika kanisa hili la Wasabato, nilifurahi sana kwa sababu ni nyumbani kwetu. Vile vile nikaona katika mazingira yetu tuna uhitaji wa ushirikiano, kama Zaburi ile ya 133 nasema watu wanapokuwa wamoja na wakishirikiana ndipo Mungu anaamuru baraka. Lakini kwa kuwa nilikuwa natakiwa nije nyumbani, nisema jamani, mtoto kwao hutunzwa. Kwa hiyo kama hutunzwa, kuona mimi vyovyote mlivyokuja, naamini mtanitunza. Bwana ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa yote, kwa jinsi mlivyoandaa. Nimesikia katika risala kuna mambo mengi, mna mipango mingi na kiwango ambacho ni kidogo sana, lakini nilipokuta kuna watu wengi mpaka nikaona ni aibu, japo nikaogopa hata ukizungumza, lakini kwa kuwa niko pamoja na nyinyi nitalazimika nikizungumze. Mimi kama familia tumependekeza tuna shilingi 3,500,000. Nitakapofika nyumbani nitaiomba familia tuongeze shilingi 500,000. Kama itahitajika keshi, ndugu hawa ambao ni wahusika watanitaarifu na maelekezo wanapoenda kutoa keshi ili cheki iweze kurudi.
Wote tusimame tumshangilie mgeni rasmi. Hakika Mungu ana watu wake. Kwa kweli naamini sasa itakuja sabuni mwonekano moja na nyingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi DJ, kamata kidogo hicho, kamata. Unaweza kuendelea
Kisitoke bure tukijaze, na ikiwezekana kijae, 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 ikiwezekana kijae, kijae, kijae mpaka mgeni rasmi aseme kweli nimekutana na watu wa Mungu wamenishika mkono.
na kije na kingine, na kijae mpaka kujaa MC MC, nataka nikwambie kitu.
Naam.
Yaani sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuifanya hii kwaya ifike mbali,
Isiishie tu Kabare hapa.
Hawa sio waimbaji wa kuimba Kabare tu hapa.
Wakati fulani
Hawa tunatamani siku moja kuona wamealikwa kwenye miji mikubwa kama Los Angeles. Na kwaya ya Happy naambiwa tayari kiongozi wao yupo tayari.
Naam.
Nafikiri
Tuwalete sasa.
Niombe
Sasa mwanze kuwasili
viongozi wa kwaya,
viongozi wa kwaya
mje mbele. Unaruhusiwa kusema kiwango ambacho kwaya mmeleta. Niombe viongozi wa kwaya basi tujaribu kuokoa muda.
Naomba viongozi wa kwaya tufanye haraka haraka, haraka haraka, muda ndio umetupiga mkono. Muda umetuacha, muda umetuacha. Tutaruhusu kila kwaya kuingia haraka. Tunaona kwaya huku pia wanasogea. Wakati huo kwaya Yerusalemu, kiongozi wa kwaya Yerusalemu pia naye ajiandae kwa ajili ya kuja kuleta chochote katika box letu.
DJ, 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 punguza sauti ya muziki. Kiongozi wa Happy Choir anataka kuongea jambo. Eti tumruhusu kiongozi aongee jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni rasmi, Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nafurahi kwa kile ulichokifanya. Bwana Mungu akubariki sana. Washiriki tuliwaaga tukawaambia kwamba sabato ya leo tutakuwa Kabare. Kipekee wakatuma salamu nyingi sana. Mnasemaje?
Amen.
Niliyesimama mbele yenu ni mkuu wa msafara wa kwaya hii ya Happy Choir kutoka Kakonko, lakini pia ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Kakonko. Zaidi ya hayo ni katibu katika ofisi ya mchungaji wa mtaa wa Kakonko.
Amen.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote siku moja mtutembelee Kakonko. Mnasemaje?
Hallelujah.
Ni wangapi wanatuahidi kwamba siku moja watatufikia Kakonko? Piga mkono jamani.
Amen.
Karibuni sana. Basi nimeitwa kukabidhi zawadi ambazo tumekuja nazo kama kwaya. Washiriki tuwajulisha kwamba tumepata mwaliko kutoka Kabale, wakasema kwamba mnapokwenda nendeni ndio, lakini msiende mikono mitupu. Wakatupatia kitu ambacho tumekibeba na sasa tunakwenda kuikabidhi. Japokuwa ni kidogo, lakini Waha walisema hivi, kato ikangamuliso.
Amen. Na mimi nimeelewa.
Tuko pamoja? Na umeelewa? Basi naomba nikabidhi zawadi kama ifuatavyo.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Haleluya! Jamani, watu wa Kakonko, hicho ndicho walichotutuma, nasi tumekiwakilisha, tunaomba mkipokee.
Mungu awabariki sana. Wakati huo huo, nikaribishe kwaya, kiongozi wa kwaya ya Gwarama. Gwarama, kiongozi wao hasa. Kiongozi wa kwaya ya Gwarama. Kiongozi wa kwaya ya Gwarama, karibu sana.
Karibu kwa jambo. Ili basi ushuhudie zawadi ambayo inakwenda kutolewa na kiongozi wao.
Asante sana. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Agano oye! Washiriki oye! Basi kwa niaba ya kwaya Maranatha Gwarama, kwa ajili ya kutoa sapoti kwa wenzetu, ndugu zetu, majirani zetu, basi sisi tumeazimia kuwapa zawadi ya shilingi 50,000. Ni zawadi ndogo sana, lakini siku zote kitu kidogo kikitolewa kwa moyo wa upendo kina thamani kubwa katika maisha.
Kweli kweli kabisa.
Sita nyamaza kamwe kukutangaza wewe Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu, wastahili sifa na utukufu milele zote.